Ni kweli. Singida Fountain Gate Football Club au Singida Big Stars. Usajili ambao tumeufanya inawezekana vilabu vingi havijaufanya. Tuna wachezaji wazuri wenye majina makubwa, sio majina tu, unaweza kuwa na jina kubwa lakini uwezo huna. Wana uwezo, wachezaji tulionao wana uwezo. Lakini tulipata changamoto ya kuanza ligi sio vizuri. Hatukuanza ligi vizuri kwa maana ligi zote, kwa sababu hata kwenye michuano ya kimataifa shirikisho hatujaanza vizuri sana kwa level ambayo unaweza kuwatia moyo wa Tanzania. Sababu kubwa ambayo tumeiona ni bado wachezaji wetu inaonekana aidha ni mfumo wa kocha au pili kutambua nini ambacho tunakihitaji. Kwa hiyo tumeshafanya kikao, mimi kama mjumbe wa bodi ya Singida United tumeshafanya kikao na wachezaji, tumeelekeza, lakini pili tumefanya maamuzi ya kumbadilisha kocha Hans van der Pluijm, huyu Mholanzi aliyehamia Ghana. Tumembadilisha na tumemchukua kocha mwingine ambaye ni Mjerumani ambaye ana historia kubwa kwenye soka la Afrika. Na kwa sababu sisi kama timu tuna malengo kufika nafasi hii ya kushiriki kwenye shirikisho, lazima uonyeshe heshima, kwa sababu kama taifa hatuwezi kuwa tunapeleka vilabu vinaishia kufungwa mechi ya kwanza pili vimetoka. Si jambo zuri. Kwa hiyo tunatafuta kocha mwenye hadhi na mwenye stamina ya kutupelekea mbele. Kwa hiyo saizi wachezaji wanapambana, kwa sababu kocha amesha ripoti na yuko na timu. Anachopambana saizi ni kuhakikisha kwamba malengo tumeshampa tunayoyataka. Cha kwanza tunatamani ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Tulisema tumechoka kuona ubingwa unabaki Dar es Salaam. Sasa ni wakati wa mikoani. Kwa hiyo tulitamani kwamba ufike Singida na tunaamini ubingwa utafika Singida. Lakini pili, kwenye shirikisho niwaambie tu wa Tanzania wasikatishwe tamaa na yale matokeo ambayo yametokea dhidi ya JKU, kwamba Singida kwa nini imefungwa goli 2 na JKU, kitu ambacho wakati mechi iliyopita tulifungwa goli 4. Hapana, wafahamu jambo moja tu, ni mchezo ulitokea na ndio maana tumefanya mabadiliko ya benchi la ufundi. Lakini pili, tumewapa mwangalizo wachezaji mishahara na stahiki wanazozipata ni stahiki ambazo zina hadhi kubwa. Mchezaji mmoja wa Singida United inawezekana mshahara wake anaolipwa ni sawa sana wachezaji wote wa JKU. Kwa hiyo sasa, kwa nini tusionyeshe heshima ya kile ambacho sisi tumeinvest kuhakikisha kwamba wanaleta matokeo na wanaleta heshima mpira na wanaleta maana ya kwa nini wameenda kushiriki kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika. Tanzania tunahitaji kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo tumuombe Mungu, timu na kocha aliyekuja, mfumo ukubali, upepo mpokee vizuri, na wanalizete tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaheshimisha timu.
Hamuoni kwamba muda timing imekuwa ni mbovu kwa sababu mwalimu alienda pre-season na timu ni mwalimu mwingine na mmeleta tena mwalimu mwingine baada ya mechi mbili tatu.
Ni mfumo kwa mpira. Hakuna kocha ambaye huwa anakuta timu iko empty. Kocha yote anayesajiliwa anakuta wachezaji kwenye timu. Kwa hiyo anachotakiwa ni kupambana kupata wachezaji ambao ni sahihi, wanaenda nao. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba wachezaji tulionao ni wachezaji wazuri, muda ni sahihi kufanya mabadiliko ya kocha, kwa sababu tukisubiri mechi 4, 5, 6 zijazo timu inaweza kupoteza pia mwelekeo. Kwa sasa mechi mbili zimefanya tushtuke mapema, ili kile ambacho tunakitegemea hasa hasa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ni kwa kwamba tunafanya mapema ili tuweze kufanya mabadiliko na hatimaye mtaona, naamini mtaona.
Kwenye ligi ni ubingwa, kimataifa
Kimataifa tuna malengo. Tuna malengo kwanza lazima tucheze makundi. Tukishacheza makundi kama hivi tunavyocheza, baadaye tuende hata nusu finali. Yeah.
sawa.
Kuna lingine?
Ligi vipi unaionaje?
Ligi ni nzuri, ligi imekuwa, ligi na ubora, ligi na heshima. Nadhani kuongezeka kwa zawadi na kuongezeka kwa mambo mengine kumesababisha ligi iwe na heshima kubwa. Kwa hiyo mimi niseme kabisa napongeza TFF, naipongeza serikali kwa jinsi ambavyo ligi imekuwa na hadhi kubwa. Watu wanacheza mpira bro, watu wanapiga soka brother. Angalia game iliyoisha ya juzi, ilikuwa ni mechi ya Yanga dhidi ya JKT. Ni mechi ambayo kipindi cha kwanza JKT walionyesha uwezo wa hali ya juu. Kipindi cha pili pumzi ilikata, lakini wanaonyesha kwamba kuna timu. Yaani kuna timu kwenye ligi kuu, kuna timu. Naamini kabisa kwa Afrika Mashariki na Kati, Tanzania tuna ligi bora kabisa. Ndio maana kati ya top 10 ya vilabu bora Afrika, Tanzania tumo.
Sawa, kwenye timu ya taifa kuna wachezaji hawajaitwa. Shomari Kapombe, Mohamed Hussein ni sawa.
Kuto kuitwa kwenye timu ya taifa, kuto kuitwa kwenye timu ya taifa. Hii nchi inajengwa na watu wengi, haijengwi na Shomari Kapombe peke yake, haijengwi na Shabani Shabalala, Mohamed Zimbwe peke yake, wala haijengwi na Faisal peke yake, na wala haijengwi na Mudathir peke yake. Timu ya taifa inajengwa na watu wengi. Kwa hiyo kuto kuitwa leo ataitwa siku nyingine. Kwa mfano mchezaji kama Kevin John ameachwa, tunaamini sio kwamba ataendelea kuachwa, hapana. Inawezekana pia inampa chachu ya kujua kwa nini ameachwa, labda aongeze spidi na jitihada ya kuonyesha kwamba tunavyosema anacheza Ulaya na anachokuja kufanya kionyeshe kwamba ni mchezaji anayetoka Ulaya. Kwa hiyo kuto kuitwa timu ya taifa, timu ya taifa ina wachezaji 11 tu wanaingia kwenye uwanja. Kwa hiyo ustabani katika watu 161 ukawa wewe tu ndio umeingia, hapana. Maamuzi ya kocha yako sahihi na lazima aheshimiwe.
Mheshimiwa, tuna Ndoto Cup inakuja Dodoma hivi karibuni. Labda una lolote la kusema? Kuna kitu unapependa Ndoto Cup?
Ndoto Cup ni brand kubwa, Ndoto Cup ni brand kubwa, lazima iheshimiwe. Ndoto Cup imefanya vijana wapate nafasi ya kuonyesha vipaji. Nachoomba tu vilabu vitumie pia fursa ya kutafuta wachezaji kwenye Ndoto Cup.